Mi niseme tu kwanza, huo ni kukosa uzalendo. Timu zetu hizi bila kujali unashabikia timu gani. Mi nashabikia Simba, Simba yani mnazi kabisa. Lakini ikitokea Yanga, ikitokea Azam, ikitokea Namungo, ikitokea sio Biashara, wanaenda kuiwakilisha nchi yetu katika mataifa mengine. Siwezi nikavaa jezi ya Yanga au ya Azam, lakini nitaiombea mema timu ambayo inatoka kwenye nchi yangu. Kwa niwape wito tu wa Tanzania, wale ambao wanaiombea mabaya Simba wajue kwamba wanaliombea mabaya taifa. Leo Simba tukishinda, wakija hapa wakashinda, ina maana watakuwa wameadvance kwenda kwenye nusu finali. Wakija hapa taifa linapata sio tu uchumi, kwa sababu watakuja hapa, watakaa kwenye mahoteli, watatumia mali zetu. Wakati wa kuondoka wanaweza wakanunua hata vitu vingi vya utalii hapa kwetu. Tunajua ni nchi ambayo inaongoza kwa utalii. Sio hivyo tu, lakini wanapokuja hapa kama tumeadvance, wale vijana ambao wanacheza kupitia timu ya Simba wanaweza kuchukuliwa wakaenda kwenye mataifa mengine, na kesho na kesho kutwa tukajikuta tuna Samatta wengine. Kwa hiyo niwaombe tu tuwe na uzalendo, sio Yanga, sio Azam, timu yote ile. Wakija Kaizer Chiefs pale tuwe wazalendo, tushabikie Simba. Hata kama utavaa hilo vazi la Simba, wewe nenda pale umevaa kama mimi nilivyovaa hivi, shabikia Simba, iombee dua Simba ishinde. Kinyume na hapo tunakosa uzalendo. Simba ikishinda ikafika mpaka finali, hata Tanzania itajulikana kabisa kwamba Tanzania katika soka imeadvance. Tutaondokana na ile vichwa vya wendawazimu kwamba Tanzania katika soka tuko nyuma. Kwa niwaombe sana Watanzania na wapenzi wa soka, tufunge tukiomba kesho wakija Kaizer Chiefs hapa waondoke na magoli sio chini ya 6-0, ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Tunaona hata naibu waziri, tunaona hata waziri wa michezo hapa alisema wazi wanaiombea dua Simba, kwa sababu Simba ikicheza ikafanikiwa kwenda kuendelea kucheza mpaka finali inalitangaza taifa. Kwa hiyo tuungane na serikali, tuishangilie Simba, tuiombee mema Simba iweze kushinda kesho.